Hali ni ngumu sana kwenye usafiri wa hususan wa abiria kutoka Dar es Salaam kwenda maeneo mengine, watu wakizungumza kama kuna hujuma hivi. Taarifa mlizonazo LATRA zikoje?
Tunapata hizo taarifa, lakini taarifa zetu zinaonyesha kwamba tatizo lipo dogo, sio kubwa kiasi hicho.
Ndio.
Sasa hivi tukishirikiana na jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani. Hata leo asubuhi nilikuwa nawasiliana pia na Kamanda Ng'anzi akiwa Mwanza. Kutoka Dar es Salaam, hali tunaona ni sio mbaya kiasi hicho ambacho kinaelezwa, kwa sababu tuko pale na hata leo asubuhi tulikuwa pale live kuangalia hali inavyoendelea.
Ndio.
Kwa kweli tumeongeza idadi ya magari kutokana na mahitaji, na pia tumetoa vibali vya muda na kuna magari yanaondoka hata usiku ili kuweza kusafirisha wale ambao wana mahitaji ya kuondoka mapema.
Ndio. Ndio.
Lakini tunaona hali sio mbaya kama hivyo inavyoelezwa, kwa kweli sio mbaya sana.
Mkurugenzi, kuna hili swala la baadhi ya wasafirishaji nadhani unaweza mkafanyia kazi kwamba wanatoa taarifa kwamba magari yao tayari yamejaza abiria mpaka Disemba 26, kwamba ukienda ukikata leo wanasema yamejaa mpaka tarehe 26, lakini ukienda kiuhalisia kuna taarifa kwamba tiketi zinauzwa kwa mawakala. Mmegundua hili?
Hilo tumeligundua, na tunachofanya kwa sababu sisi sasa hivi tuna ofisi pale Magufuli Terminal, na ukipanda tu pale kwenye ofisi ya manager opposite tupo sisi, na tuna namba zetu ambazo ni za kupiga bure tu 0800 11 00 19, 0800 11 00 19.
Ndio. Ndio.
Mtu ambaye ameambiwa basi fulani limejaza atuambie, kwa sababu kwa mfumo wa tiketi mtandao tunaweza kuona kama ile gari kweli limejaza, tutalifuatilia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kwa kweli kila mmoja ana haki ya kusafiri. Hawa ni watu wa kati. Juzi tarehe 20 tumekutana na wamiliki wa mabasi hapa kwa kushirikiana pia na Taboa, wameonyesha ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo hawa watu wa kati wana nguvu fulani ya kutikisa soko, lakini taratibu tutawaondoa. Lakini kwa sasa hivi tunawahakikishia mtu yeyote atakayetupa taarifa mmiliki atakuwa hahusiki, maanake wametuhakikishia kwamba wao hawafanyi jambo hilo. Hao watu wa kati ndio tutakaoshughulika nao, lakini tupewe tu taarifa ni gari gani hilo, na wamiliki tumewahakikishia kwamba waabiria waende kwenye ofisi zao wakatiwe tiketi. Kama utaambiwa ukiwa nje ya kituo hilo, sasa tutashindwa kujua. Nenda katika ofisi tuthibitishie ni ofisi gani, na vijana wetu wako hapo muda wote kituo cha Magufuli, na namba zetu za simu ni hizo tumezitoa, na mimi pia nitakuwepo huko kwenye vituo.
Ndio. Ndio.
Sisi hatupumziki, tupo kazini kipindi hiki, tunataka watu wasafiri salama, na kwa kweli wanaosafiri wawe waangalifu huko barabarani.
Ndio. Ndio. Mkurugenzi, kwa kuangalia changamoto ya muda wetu kwa dakika chache sana kuhusiana hali ilivyo kwenye ukataji wa tiketi mtandao, kwa sababu tangia mmezindua zoezi linaendelea.
Ndio. Zoezi linaendelea, tena linaendelea vizuri sana, mwitikio ni mzuri, ni mzuri kabisa, na sasa hivi sidhani kama kuna ambaye bado anapewa hizi za manyo, kwa sababu adhabu yetu pia ni kubwa, shilingi 250,000. Alafu pia kwa yule ambaye atakuwa hajapewa tiketi, amepewa kwa bei ya juu, anarudishiwa fedha zake. Na sisi tunavyoona tathmini yetu ni hiyo. Kama kuna taarifa yoyote ya mtu ambaye hajapewa tiketi ya mtandao atujulishe. Adhabu ni 250,000, na wafanyabiashara hao wameshaona hii ni hasara, hawaendelei. Tuko kila kona sasa hivi, vituo ni vingi vya ukaguzi, wengine wanasafiri na haya magari na wafanyabiashara hawa wanajua. Sasa hatutaki kuwategeshea, tumeshawaambia na wanajua adhabu zetu sio.
Nikushukuru sana kwa muda wako mkurugenzi kutoka LATRA.
Jambo moja dogo naomba niliseme kwa watu ambao wanasafiri kwa mabasi yao ya binafsi.
Ndio, kwa dakika chache. Ndio.
Unanisikia?
Nakupata vizuri.
Naomba wawe waangalifu sana sasa hivi wana overtake. Ajali nyingi tunazopata taarifa zake ni za kuovertake. Kwa hiyo tuwe waangalifu na hao madereva wenye kuovertake na hizo namba, gari lolote ambalo lita overtake ambalo eneo ambalo si sahihi, tupeane taarifa. Tuna ushirikiano kabisa na jeshi la polisi. Huyo tunamkamata huyo dereva, anakwenda kwanza kupumzika ndani mpaka baada ya shughuli za sikukuu, na leseni yake, hatua zingine zitafuata.
Nikushukuru sana kwa muda wako mkurugenzi kwa kuungana na sisi jioni ya leo.
Asante.
Na msemaji ni tukizungumza moja kwa moja na CPA Habibu J Suluo, mkurugenzi.